Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah ala kulli hali nashkuruka ya dhal jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala nabiyi lmukhtar Sayyidina Muhammad Abul Qasim salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila hali ambazo Allah tabaraka wa taala ameweza kutujalia, na kubwa miongoni katika kubwa, tumshukuru Allah subhanahu wa taala kuweza kutujalia mvua, kwa sababu tulikuwa na hali ya jua kali sana. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na utukufu wake, lakini pia na kwa dua ambazo tulikuwa tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akaweza kutuletea mvua. Ni jambo kubwa sana katika mambo makubwa, ni jambo ambalo tunaweza sana kumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tusiache sana kufanya istighfar, kujikurubisha kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kwani sote tumeona hali ilivyokuwa ngumu. Ilifikia wakati umeme ukawa shida, lakini joto lilikuwa kali sana, lakini pia mpaka wanyama wakawa wanakufa. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu kutuletea mvua ni baraka kwetu, lakini pia bado tujiendeleze kumwomba sana Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutufanyia takhfifu katika hali ambayo tunazozipata katika ulimwengu wetu wa dunia. Ndugu yangu, tupo katika darsa yetu ya weledi bila shaka, walillahi alhamdu, ndani ya Ijumaa adhim, na leo tena tunaendelea katika kueleza faslu nyingine. Hii ni fasli ambayo tutaeleza leo alistinjau, kustanji. Kila mtu miongoni katika watu anakutana na hali hii, ima utatakiwa unapotokwa na haja ndogo au haja kubwa, nini uweze kutumia katika kujisafisha. Hili ndiyo somo letu la leo, ili tuweze kupata faida iliyokuwa kubwa sana. Anasema mtunzi wa kitabu chetu, faslun ni kipambanuzi, wal istinjau wajibun, na kustanji ni jambo la wajib, ni jambo la lazima. Ukistanji maana yake unapata thawabu, unapata fadhila. Kwa nini unapata thawabu? Kwa sababu unajitaharisha, unakuwa msafi. Leo hii unapopatwa na haja ndogo ukatumia maji au jiwe, ndugu yangu, unapata fadhila, unapata thawabu, kwa sababu umefanya kitu ambacho kinakutaharisha mwili wako. Tena anasema wajibu min albauli walghait, ni wajib kwa haja ndogo, lakini pia walghait, na haja kubwa. Yani utakapokuwa umepatwa na hali hizo mbili, haja kubwa au haja ndogo, itatakiwa ustanji, maana yake itatakiwa ujisafishe. Unajisafisha kwa namna gani? Unajisafisha kwa kutumia maji au kwa kutumia mawe. Lakini akasema wal afdalu, na lilio bora, liliokuwa bora ambalo limependelewa nini? An yastanjia bil ahjar, ni kwamba mtu akastanji akajisafisha kwa kutumia mawe. Ukitaka kujisafisha uzuri, ndugu yangu, jisafishe kwa kutumia mawe. Namna ya kujisafisha, utatumia mawe ambayo yatakuwa mawe matatu. Mawe hayo ndiyo ambayo utakayotumia katika kujisafisha uzuri. Namna gani sasa unaweza kujisafisha? Ima pale ambapo utakapokuwa umepatwa na haja ndogo, maana yake ukalichukua jiwe lililokuwa safi likatoa ile athari ya ule mkojo au ikatoa ile athari ya kile kinyesi ikaondosha uzuri, maana yake hapa sasa itakuwa inapendeza sana kutumia jiwe. Anasema wal afdal, lililokuwa bora, an yastanjia bil ahjar, ni kustanji kwa kutumia mawe, lakini thumma, kisha yutbi'aha bil mai, kisha atafatiliza kwa maji. Baada ya kutumia mawe sasa utafatiliza kwa maji. Yani yote haya ni katika kukufanya wewe uwe katika hali ya usafi. Yani haya mawe yanaondosha ile athari, maji yanakuja kusafisha kabisa, mambo yanakuwa masafi, na huu ndio usafi unaotakiwa, sio kama wale ambao wanakwenda kwenye uchochoro, anakojoa tena, akiwa anakojoa anatupatupa tu.
Mwisho wa siku mpaka inafikia wakati zile athari, vile vichembe chembe vinaruka, vile vichembe chembe ndugu yangu vitakuja kukuumiza sana siku ya Kiyama, kwa sababu vimekuletea athari. Na wengine leo akitoka hapo anakwenda kuswali, hapana, unaswali na najisi. Ndugu yangu, unapotaka kukidhi haja yako, tumia mawe au tumia maji, utapata fadhila, utapata thawabu. Lakini anasema wayajuzu, na inafaa. Sasa alisema kule jambo la kwanza ni wajib. Wataalamu wanajua jamani, ikiwa jambo ni wajib maana yake ni lazima na unapata thawabu. Akisema wayajuzu maana yake sasa ni katika mlango wa sunna. Wataalamu wa sheria wanajua mapito ya maneno namna hiyo. Wanasemaje? Anasema wayajuzu an yaktasira ala almai, na inajuzu kwa maana kwa kufupiza kwa kutumia maji, au ala thalatha ahjarin, au juu ya mawe matatu. Lakini ukitumia maji inatosha sana, yani kwa kule kupunguza, basi katika sunna kule kutumia tu maji inatosha sana. Lakini ukitaka upate thawabu zaidi, ukitumia mawe na ukitumia maji itakuwa ni bora sana na itapendeza sana. Lakini tena anasema kutumia mawe matatu, ala thalatha ahjari, juu ya mawe matatu. Tena mawe yenyewe yunqi bihinna almahalla, mawe yenyewe yunqi maana yake yanasafisha, yunqi bihinna yanaondoa, kwa maana ile athari katika zile sehemu mbili, sehemu ya baul na sehemu ya ghaid, sehemu ya haja ndogo na sehemu ya haja kubwa. Maana yake hii, haya mawe yakaondosha ile athari. Mawe matatu maana yake utatumia jiwe la kwanza liweze kuondosha, utachukua jiwe la pili pia liweze kuondosha, na jiwe la tatu liweze pia kumaliza kabisa. Unaweza ukaleta nukta ya pointi hapo katika kujiuliza, je, nimetumia mawe matatu bado hayajasafisha ile sehemu. Sasa unakuja mlango wa maji, maji itasafisha zaidi, lakini utakuwa tayari umepata thawabu na umepata fadhila. Sasa anasemaje? Miongoni katika nukta kubwa, ndugu zanguni, chunga sana wakati unatekeleza haja yako, hakikisha kabisa ile najisi imeondoka, yani ile najisi iwe imeondoka, na kama haijaondoka basi utatumia maji kuiondosha uzuri, ndio itakuweza kukufanya wewe uwe katika usafi. Anasema fa idha arada al-iqtisara, na ikiwa atataka kufupiliza, ala ahadihima, kati ya vitu viwili hivyo, kati ya nini? Kati ya mawe lakini pia na maji. Anasema falmau afdal, maji ni bora sana, maji ni bora sana, maji yanapendeza sana ukifanya jambo hilo kwa kutumia maji, maji yanapendeza sana. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, maji ndio hujalia kila kitu kuwa hai. Maana yake ukitumia maji itakuwa ni bora sana na itakuwa inapendeza, lakini hata kama utafuatiliza kwa kutumia mawe nayo pia inapendeza. Lakini unaweza ukasema kwa mazingira ya hali yetu tuliyokuwa nayo sasa hivi maji yatakuwa yanapendeza sana, kwa sababu inawezekana mawe yenyewe uyatafute sana. Baadhi ya watu mawe yenyewe huyakojolea, huyatia najisi, kwa maana yake unaweza ukaanza kujitia mashaka. Basi tumia maji, manake ukitumia maji utakuwa umepata fadhila na utakuwa umepata thawabu zilizokuwa kubwa sana. Na ndugu yangu, hili alikuwa akilifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anatumia maji. Mtume alipokuwa anakidhi haja alikuwa akitumia sana maji. Maanake na wewe ukifanya hivyo unapata fadhila, unapata thawabu, lakini pia unapata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Anakuja kutueleza nukta nyingine iliyokuwa kubwa sana katika nukta muhimu sana ambayo sasa inatakiwa pia tuizingatie. Namna gani anatueleza? Ametueleza mfumo wa kutaharika kwa kutumia maji, lakini pia kwa kutumia mawe. Sasa unapokuwa unakidhi haja yako, upo katika al-khalla, yani upo katika sehemu imejificha, nini inatakiwa ujiepushe nacho? Anasema wayajtanibu istiqbala alqibla, na ajiepushe kuelekea qibla. Jiepushe kuelekea qibla, maana yake qibla kiko mbele yako ukawa umekielekea wakati unakidhi haja yako, maana yake umeelekea qibla. Lakini hapa unaweza ukaleta nukta, ukaleta swali, Mbona vyoo vingi leo hii ukivitazama maeneo ya msikitini kwetu vinaelekea kibla? Nukta muhimu miongoni katika nukta. Lakini pia akasema wastid ba raha fi sahara, lakini kukipa mgongo kibla kipindi ambapo upo katika majangwa, yani uko jangwani, kukipa mgongo kibla ni katika jambo ambalo linapendeza. Kwa nini anatuambia hivi? Anatuambia hivi kule kukipa mgongo kibla wakati ukiwa majangwani, maanake uko sehemu ya wazi, unajua huku ndio kibla, wewe ukakipa mgongo huku unaendelea kukidhi haja zako. Lakini pia anatuambia leo sasa vimetengenezwa vyoo, vile vyoo havitakiwi kuelekea kibla. Kwa nini anatueleza? Imepokelewa hadithi kutoka kwa Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallama, imetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, idha ataitumul ghaid fala yastaqbilu alqibla, enyi mabwana, unapopatwa, yani kwa maana umekumbwa na hali ya haja kubwa au haja ndogo, usielekee qibla, wala yastadbiruha, na wala usikipe mgongo, wala usikipe mgongo tena, bibaul au ghaid, kwa haja ndogo au haja kubwa. Lakini akasema walakin shariqu au gharibu, lakin kifanye kuwa mashariki au kifanye kuwa magharibi. Kwa sunna hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, leo tumepata mashiko haya yaliyokuwa makubwa sana. Kumbe Mtume anatuambia katika hadithi, ni katika Sahihi al-Bukhari, lakini pia katika Sahihi Muslim. Katika Sahihi al-Bukhari ni hadithi utaikuta nambari 376, katika Muslim utaikuta nambari 264. Ni hadithi ambayo sahihi ameipokea Abi Ayyub al-Ansari. Anatueleza Mtume alikuwa anamueleza kuhusiana na jambo ambalo unapotaka kukitengeneza kibla, yani unapotaka kutengeneza choo chako, choo chako kielekee upande wa mashariki au kielekee upande wa magharibi. Kule kukifanya hivyo choo chako ndio utakuwa umepata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisielekee kibla. Lakini pia Mtume akasema sallallahu alayhi wasallama, wayajtanibu albaula walghaita fil ma'i rakid, na ajiepushe yule ambaye anakidhi haja ndogo au haja kubwa katika maji arrakid, maji yaliyotuama, maji yaliyotulia. Yani usije ukakidhi haja katika maji yaliyotulia, wewe ndo unakwenda mule unakidhi haja zako. Hapana, usifanye hivyo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametuletea dalili ya hii, imepokelewa katika Sahihi Muslim. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imetoka kwa an Jabir radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam annahu naha an yubal fil ma'i rakid, Mtume amekataza kukojoa katika maji yaliyotuama, yani maji yaliyotulia. Wewe ukaenda pale katika maji yaliyotulia ukakojoa katika kisima au kimewekwa maji yametulia, wewe ukaenda mule ukakojoa au ukakidhi haja yako. Maana yake kinyume chake, katika maji yanayopita, maji yanayokwenda, maana yake itakuwa inaruhusiwa. Lakini pia akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na hili, kwa sababu wako watu leo hii wanachafua maji, mpo watu mnachafua mazingira. Ni kitu kibaya sana kuchafua mazingira. Ndio maana Mtume akakataza kwenda kukojoa katika sehemu ambayo yani ima maji yametuama yametulia, wewe ukaenda kukojoa hapo, ili hali watu inawezekana wanayachota maji yao kwa ajili ya kukidhia haja zao, alafu wewe ukaenda kukidhi haja zako, unayanajisi, unaleta athari kubwa sana. Lakini Mtume akasema wa tahta shajara almuthmira, lakini pia na chini ya mti wenye matunda.
Hii sasa nukta kubwa sana. Chini ya mti wenye matunda, wako watu leo hii, kuna mti una matunda mzuri, yeye ndo anakwenda anakojoa au anakwenda anakidhi haja yake. We bwana we, si jambo zuri. Mtume amekataza jambo hili. Lakini pia inawezekana kuna mti watu ndo unajua hapa wenzio wanakaa wanapumzika, uwe hapo hapo kaenda kuweka kinyesi, lakini pia mwingine ndo anakojoa hapo hapo. Hapana, si katika utaratibu uliokuwa mzuri. Lakini pia wafi tariqi, na njiani, njia zimetengenezwa uzuri, unamkuta mtu anatoa tena anakojoa, au unamkuta mwingine tena ndo kachutama anakojoa, au mwingine ndo anakidhi haja yake. Jamani, si katika utaratibu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza. Lakini wadhilli, na sehemu ya kivuli, sehemu ya kivuli watu wametulia tena wanafanya mambo, ima wanapanga mipango, wewe tena ukaenda pale ukaanza kufanya haja zako. Na hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika Sahihi Muslim. Mtume ameeleza kutoka kwa Abi Huraira anna nabii sallallahu alaihi wasallam amesema, ittaqu la'anaini, ziogopeni laana mbili. Qalu waman la'anani ya Rasulallah, zipi laana mbili ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala? Qala alladhi yatakhalla fi tariqi nnas au fi dhillihim, ni zile ambazo unamkuta mtu anafanya uchafu, anafanya ubaya katika njia ya watu, lakini pia au katika kivuli cha watu. Unamkuta mtu ndo anaenda kumwaga mauchafu yake sehemu ambayo watu wanatulia, au mtu ndo anakwenda kufanya haja zake sehemu ambayo watu wanajua kabisa hapa wanatulia. Ewe ndugu yangu, leo hii nikwambie, unamwaga kinyesi barabarani, katika barabara iliyokuwa nzuri. Kuna watu wakati wa mvua hizi, kuna mtu ndo anafungua mlango wa ule uchafu wake, yani zile koki za vyooni ndo zinafunguliwa. E bwana, si katika jambo zuri. Acha kufungua koki zako, unafungua koki za choo yako ili ipite katika maji, kumbe ndo unachafua njia. Kule kuchafua unawaathiri watu wengine. Kinyesi kina athari kubwa sana, lakini pia mkojo una athari kubwa sana. Hebu utazame unapokuwa katika mwili wako, alafu ukitoka unakuwa ni najisi. Maana yake kule kutoka unaleta athari kubwa sana, lakini pia unaleta madhara yaliyokuwa makubwa sana. Mwisho wa siku utatuletea kipindupindu, utatuletea maradhi mbalimbali ambayo yataleta athari kubwa sana katika jamii. Na Uislamu unaangalia maslahi, na ndio maana unatuelekeza vitu vilivyokuwa vizuri sana kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Mtume akasema wathuqbi, na katika kitundu. Kuna watu wengi sana wanajifanya wanalenga shabaha, yani kuna sehemu kuna kitundu, yeye ndo anakojoa katika kile kitundu. Ndugu yangu, inawezekana katika kukojoa katika hicho kitundu akatokea nyoka, nyoka akaenda katika hapo mahalu shahid, akaima akakamata sehemu hiyo, inakuwaje huyo nyoka? Maana kisi anakuwa amekuumiza. Hebu chunga sana kukojoa katika sehemu yenye kitundu. Ewe dada, ewe mume, ewe kijana, ewe nani, chunga sana kukojoa katika sehemu yenye kitundu. Kile kitundu inawezekana kuna mdudu pale akaja akang'ata hiyo sehemu yenyewe, inakuwaje athari yake? Itakuwa kubwa sana. Lakini anasema tena mwanachuoni wetu, wala yatakallamu ala albauli walghaid, na wala usizungumze ndugu yangu unapokuwa unakidhi haja ndogo, ima unapokuwa unakidhi haja ndogo ya mkojo au ima unapokidhi haja kubwa. Ndugu yangu usizungumze, upo katika jambo kubwa miongoni katika mambo yaliyokuwa makubwa sana. Hebu jiulize ile haja wakati inatoka, alafu wewe ndio unazungumza. Kuna watu leo utamkuta chooni ndio anazungumza na simu, huku anakidhi haja na huku anazungumza na simu. Acha mambo hayo, Mtume amekukataza ndugu yangu, si jambo zuri, si jambo ambalo linapendeza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza, ikiwa mtu anatueleza katika Sahihi Muslim, anasema Mtume, imepokelewa an Ibn Umar anna rajulan marra, hakika ya kijana marra, kijana huyu sasa alikuwa nini huyu kijana? Yani amepatwa na haja, lakini wa Rasulullah, na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yabul, akiwa anakidhi haja. Yani kijana huyu amepita na mjumbe wa Mwenyezi Mungu anakidhi haja, fasallama, kijana akatoa salamu, akampa fasallama alayhi, akamtolea salamu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falam Yarudda alai, wala mtume hakumrudishia salamu yake, kwa sababu mtume alikuwa anakidhi haja. Maana yake mtume anatuelekeza hapa, ukiwa unafanya haja zako hutakiwi kuzungumza, tulia tuli, kidhi haja zako kwa hali iliyokuwa nzuri, ndugu yangu. Lakini pia hata yule ambaye anamkatiza mtu anayekidhi haja, ndugu yangu, unamletea madhara, unamletea tabu kubwa sana. Mtu anapokidhi haja, muache amalize haja yake, alafu ndo utakuja kuzungumza naye. Lakini pia anatumalizia kwa kusema wala yastaqbalu ash-shamsa wal-qamara wala yastadbiruhuma. Anamaliza kwa kusema na wala usiliangalie jua, wala usilielekee jua, wala usielekee mwezi, wala usivipe mgongo vitu viwili hivyo. Tumepata utaratibu kule, kwa maana utaratibu uliokuwa mzuri ndugu yangu ni kufuata maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na hili ukilitaka kwa uzuri kabisa amelieleza al-Imamu Nawawi fil Majmuu, ameeleza kwa usaha sana al-Imamu Nawawi, akitupa fawaid, akitupa utaratibu uliokuwa mzuri kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ukitazama uzuri utapata faida, utapita katika maelezo yaliyokuwa mazuri sana na utapata faida zilizokuwa kubwa sana katika Al-Majmuu ya Al-Imamu Nawawi, utapata faida kubwa sana. Hapa leo tunatohoa tohoa, tunadokoa dokoa ili jamii iweze kukaa katika mfumo uliokuwa mzuri. Ndugu yangu, chunga kabisa kulielekea jua, lakini pia chunga kulielekea mwezi. Kuna watu huwa wanatoa gamacho wakiwa wanakidhi haja, anaangalia juu. Hapana ndugu yangu, unapokidhi haja inatakiwa utulie katika hali iliyokuwa nzuri sana. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe mimi na wewe katika kuyasikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Hili ni darasa letu ambalo linatuambia weledi bila shaka. Natumaini ndugu yangu utaweza kupata faida zilizokuwa kubwa sana, faida ambazo zikakutoe katika hatua moja zikupeleke katika hatua iliyokuwa nzuri sana. Na tumetohoa darasa hili kwa sababu tunaeleza masala ya kisheria, masala ambayo ndiyo yataweza kutufanya mimi nawe tuwe karibu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kandauma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze, na Mwenyezi Mungu atupe mvua zenye baraka na zenye kheri, na Mwenyezi Mungu asitupe mvua zenye maangamivu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila kheri na baraka. Mwenyezi Mungu atukinge na kila yale ambayo yalikuwa shari. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aihifadhi nchi yetu kutokana na madhara, kutokana na maradhi, kutokana na kila kitu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki, na Mwenyezi Mungu aongoze viongozi wetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan, Allah Subhanahu wa Ta'ala muhifadhi, makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muhifadhi na amlinde na ampe hikma na busara kiongozi wetu wa kiroho, mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtie taufiki, lakini pia na mashekhe wote, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya na mashekhe wote na walinganiaji wote na Waislamu wote kwa pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze na tujalie yale ambayo yaliyokuwa ya kheri. Niwatakie Ijumaa adhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.